Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribisha tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo mtazamaji, ninataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaweka njia ambayo unaweza usipatikane katika mtandao wa WhatsApp hata kama simu yako hiyo ipo hewani na WhatsApp ipo katika simu haujaifuta. Hii njia itakusaidia sana kama wewe huwa unapokea message nyingi sana ambazo wakati mwingine huwa labda zinakusumbua katika simu, so hautaki uzuie notification lakini WhatsApp account yako isiwe hewani. Njia ya kufanya ni kuingia katika WhatsApp profile yako, ingia hapo. Baada ya kuingia katika WhatsApp profile yako, utakuja katika vidoti vitatu hapa juu sehemu ya kulia, bonyeza hapo. Kisha utakuja sehemu ya settings hapa, bonyeza. Baada ya kuingia settings, utashuka chini, shuka chini, njoo mpaka sehemu hii hapa ambayo imeandikwa storage and data, bonyeza hapo. Baada ya kuingia hapo, unaweza kaona options mbalimbali. Njoo sehemu ambayo imeandikwa proxy, kwa sasa hivi ipo off, utabonyeza hapo. Ukishaingia ndani sasa, utakuta maelezo ambayo umepewa hapo. Hii segment inahusu nini? Inakwambia only use proxy if you are unable to connect to WhatsApp. Your IP address may be visible to proxy provider which is not WhatsApp. Kwa hiyo utakapokuwa umeseti hii proxy, inamaanisha utakuwa umehama katika upande wa visible katika WhatsApp. Kwa watu wako wa WhatsApp wote watakuwa hawawezi kukupata wewe, ila mtu ambaye atakuwa na hiyo proxy number ndio ataweza kukupata wewe. Kwa hiyo unaweza ukashare hiyo proxy number kwa mtu fulani mkawaendelea kuwasiliana. Hii huwa sana sana ina applyiwa pindi ambapo labda WhatsApp ina changamoto yoyote, inashindwa kuconnect katika zile servers ambazo zinaruhusu watumiaji kuendelea kutumia WhatsApp. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia hii proxy ili kushare kwa marafiki au kwa watu wako wa karibu, wakawa wana connect na wewe. Inatumia IP address. Kwa hiyo itakuwa inahusu vifaa au devices ambazo mtakuwa mnatumia kuingia katika WhatsApp ndio vitakuwa vinawasiliana, tofauti na WhatsApp servers ambazo wenyewe huwa wamezitengeneza. Kwa hiyo itakuwa inaleta utengano kati ya WhatsApp na hii proxy. Kwa hiyo utakuja sehemu hapa ya set up proxy, bonyeza hapo. Kisha utakuja sehemu ya kuseti sasa hiyo proxy yako. Proxy ambayo ni maarufu ambayo watu wanatumia sana ni 1 kisha alama ya dot 1 dot 1 dot 1. Baada ya kuwa umeandika hivyo, utapiga okay hapa kwenye sehemu ya tick. Utarudi nyuma sasa ili kuangalia kama hiyo proxy yako imeshakaa. Vingine unaweza ukaacha default hivyo hivyo ikiwa imejiseti yenyewe. Utabaki kama unavyoweza kuona hapo imeandika disconnected. Inamaanisha kwamba ukitaka kudisconnect hii feature au hii setting, basi unaweza ukabonyeza hapo ukaenda kudisconnect na kuondoa ile ambayo umeiweka. Na kwa sasa hivi hapa sehemu ambayo imeandikwa use proxy ipo on. Kwa hiyo hapo sasa hivi haiwezi kuingia text, haiwezi kuingia message, haitoweza kuingia hata notification yote katika WhatsApp pindi mtu ambapo atakuwa anakucheki wewe kwa sababu ya kuwa umeruhusu hii proxy kwa wakati huo. Kwa sasa hivi hapa unaweza ukachati na mtu kwa kutumia kiunganishi cha proxy. Unaweza ukashare hii proxy na mtu ukaendelea kuchati naye kwa kutumia njia hii. Na ili kuiondoa ni easy tu, utakuja sehemu hii hapa ya proxy kisha utaweka off hapa. Ukishaweka off, unaweza ukarejesha mifumo yako ya WhatsApp katika hali yake ya kawaida. Unaweza ukaendelea kuchati na watu wako kama kawaida kama ilivyo awali. Yes, hiyo ndio njia ambayo nimekuelekeza mtazamaji kwa siku ya leo, jinsi gani unaweza ukaweka WhatsApp yako isipatikane kwa kutumia njia hii hapa. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.